Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na moja kwa moja na ripoti leo hii kutoka hapa kwenye kata ya Kilema Kaskazini. Na tumefika hapa mkoani Kilimanjaro kwenye ishu moja ambayo imetokea. Nikaona ni vizuri nikafika eneo la tukio alafu nipige story na watu ambao walikuwepo kwenye msiba tueleze issue ilikuwaje, kwa sababu tukio linadai kwamba kuna kijana mmoja ambaye alifariki eneo hili. Sasa baada ya taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea, kulikuwa na taratibu za kula chakula. Sasa ghafla kabla ya chakula kijaliwa, vurugu zikatokea, chakula kikamwagwa chini na pombe ambazo za kienyeji zilizokuwa zimewekwa kwenye huo msiba. Sasa tumefika kwenye kijiwe hichi maarufu cha bodaboda, tupige story na watu ambao wako hapa. Nyuma ya kamera iko Baraka, ni follow pale Instagram natumia godtz_AyoTV. Kaka salama?
Salama bro.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Mbona kama hujachangamka hivi?
Nimechangamka sana hali ya hewa hii.
Alewa eh? Unaitwa nani bwana?
Naitwa Emmanuel aka Dogi.
Dogi Master au sio? Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa kijiji hichi.
Kijiji hichi. Na shughuli zako ni za bodaboda eh?
Bodaboda na usafirishaji.
Sawa. Hebu tuambie, si siku ya tukio ilikuwaje na mpaka vurugu zikatokea?
Siku ya tukio tulienda kumzika rafiki yetu ambaye aliteseka kwa muda mrefu. Bila matumaini yoyote, hakuna aliyekuwa akimsaidia katika familia yake. Lakini dakika ya mwisho ndio hivyo, ameuawa, amevunjiwa mlango. Ni mtu ambaye alikuwa hajiwezi. Kiasi kikubwa tunamsaidia wenyewe msosi nini. Sasa baada ya yeye kufariki wamekuja anapika msosi nini, mavyakula shazi nini, si unajua? Alafu wifi kwa mjuba. Alikuwa akitambulikana kama Baba Oji. Sasa Baba Oji amekufa tena, si alafu anapika mavitu ambayo sio oji.
Oji au Kitale.
Inabidi tuyamwage, kwa hiyo hawalambi kama hivyo.
Babtale.
Chakula kilikuwa kimeandaliwa kama kiasi gani?
Kulikuwa na kama buffet kama 4 hivi au 6. Sasa tukaona wasilambe, maana mjuba wenyewe alikuwa alambishwagi. Tukaona tu usiwalambishe, tukaamua ndo kama hivyo yani.
Inaonyesha, inadaiwa kwamba kijana huyo alikuwa hapewi chakula. Mnahisi kwa nini alikuwa hapewi chakula?
Kutokana na mazingira labda ya nyumbani kwake, unajua watu wasipokujali nyumbani kwako, inabidi sisi watu wa pembeni tukujali.
Kama vijiweni.
Walikuwa wanamchukulia kama chokora nini na nini nani, sehemu ambao walikuwa na uwezo wa kumsaidia mjuba, au sio? Sasa walivyomkataa sisi tukaona tuishi naye, afu dakika ya mwisho wao wanakuja kujifanya wanaishi naye, sasa tukawakatisha kulamba wala nini.
Sawa, tuko na mtu mwingine ambaye yeye alikuwepo kwenye tukio wakati wa chakula kile kinamwagwa pamoja na pombe za kienyeji. Tunapiga naye story hapa aweze kutuambia issue nzima ilikuwaje. Kaka salama?
Shwari.
Inakuwaje? Cheki kule.
Oji, oji, oji kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Elichapo.
Elichapo, wewe ni dereva.
Hapa bodaboda hapa Kilema Kisangiro.
Siku ya tukio ilikuwaje mpaka vurugu zikatokea kwenye msiba, watu wakakimbia na watu wakashindwa kula chakula kabisa?
Kilichotokea sisi ni ule msosi. Wanaandaaje msosi wakati mjuba ndo kama hivyo? Sisi wenyewe tukamind ndo hivyo. Msosi tukaumwaga.
Watu hawakula chakula kabisa.
Hawakula. Alambi mtu.
Na kulikuwa na pombe za kienyeji.
Zilikuwepo kibao tu shazi.
Familia walisemaje?
Hawakutoa tamko lolote. Walijikataa tu, kila mmoja alipita njia yake.
Nini kilichowaumiza mpaka mkafikia hatua hiyo?
Kwa nini hawampi msosi alafu wanapika siku ya msiba? Kwa nini? Alafu wamemzika mtu yani.
Wanamzikaje mtu aashi
Sawa, tuko na mtu mwingine hapa ambaye tunapiga naye story. Kamanda salama? Usikimbie bana. Inakuwaje? Angalia kule. Mambo vipi?
Salama kama kawa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Nimefika kwenye kijiwe hichi ambacho kuna vijana bodaboda ambao wanafanya shughuli zao hapa na wanadai kwamba wao ndo siku ile ya tukio waliamua kuzuia kutokuliwa kwa chakula pamoja na vinywaji kutokana na huyo aliyefariki awali alikuwa hapewi chochote. Kaka, niambie.
Kikubwa ni hivi, hatujai kuona msiba kama huu, maana tulifaza mwenyewe alifika mahali pale tukamuuliza kwamba ameshazika watu wangapi na ashafanya ibada ngapi, na ibada kama zile mtu anaweza kazikwa asiwashie hata mishumaa. Hatujai kuona kitu kama hicho. Ndio kwa maana tukasema tuchachamae pale nini, wale walioandaa kile chakula pale kama ameshindwa kununua mishumaa tujue. Ndio kwa maana tukamchana pale tukamwambia mambo kama sisi hatujai kuonaga, maana hatujamzika mtu mmoja tu. Na ni msela wa kijiweni na alikuwa anateseka kama hivyo.
Chakula kama gharama ilikuwa ni shilingi ngapi? Kwa sababu wanasema vyakula vilikuwa vingi na
Gharama ya vyakula ni kitu kama tuseme nini, hela nyingi sana kutokana na wamechukua gari yenyewe ya special kabisa.
Maki, good Mark wenyewe amekuja kuchukua msiba hivi pale Kilema. Sisi tumefika pale Kilema, tunakuja tunajua msiba wenyewe, dakika za mwisho ndugu zake tunawaona, tuone ndugu zake tunaona good Mark ndio anabeba msiba. Na mtu akopo anateseka na njaa kijiweni tunamsaidia hapa. Tukabidi tukasirike, ndio hivyo tukasema bana watu hawalambi, kauli kuu ni mtu ulambi.
Sawa, tuko na watu wengine ambao tunapiga nao story waweze kutuambia tukio ilikuwaje, kwa sababu hawa vijana ndo ambao walikuwepo siku hiyo ya msiba. Kaka salama, inakuwaje?
Fresh sana.
Unaitwa nani bwana?
Denisi,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa hapa yani.
Hebu tuambie siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio ni kama hivyo yani, sisi tumemaliza kuzika pale fresh nini, tukamwambia bwana fanya hata utaratibu wa kununua mishumaa hapa, wakawa wamezingua. Ndio bwana tukasemaje, kwanza chali yote walikuwa wanateseka hapa mara kibao nini hivyo. Kwa hiyo hapa wamepika chakula kibao, alafu chali mwenyewe alikopo hali kitu chochote. Tukaona haina haja, watu wameweka buffet kule na chali alikuwa analala njaa. Tukaona haina haja mtu mabuffet kibao kule, tukaamua tufanye hivyo tu yani.
Wewe ilikuwaje hapa, kwa sababu hapa ndo inadai kwamba ndo alifariki hapa.
Hapa hivi tulivyokuja kuzika dakika za mwisho nini, tukakutana na ndugu zao kama hivyo, sisi tumetokea kijiweni, tukasema tukamzike mwenetu. Baada ya kufika hapa dakika za mwisho tukasema tutulie kutokana na ibada ilivyokuwa inaendelea. Mwenzetu alivyozikwa, tukasema sasa tukalete vurugu huko kwa babu yake ambapo ni nyumba ya juu inayofuata huko. Tulipofika nyumba ya juu inayofuata tukasema tunyanyue viti na vitu vilivyokuwa vimeandaliwa pale na mbege zilizokuwemo na vyakula, tukasema tumwage, tuambie kutokana na watu mnawazika na mjua amekufa vipi hapa mlambi. Tukabidi sasa ndio kauli yetu kuu kwamba mlambi chochote kilichoandaliwa. Na bado tukasema tumuonyeshe na huko ndani alipokuwa anaishi, kutokana na ndugu zao nao wana uwezo na wana hela na wameenda kumchukulia hadi gari huko mjini la kukodisha marehemu nani aje kuchukuliwa. Tukasema haiwezekani, nyumbani kwao ndo hapa kama tulivyo hivi sasa hivi.
Mnasema mlikuta mwili hapa nje kabla ya alipofariki tu.
Mwili sisi hatukuukuta, sisi tulikuja kuzika mwili, alikuwa amepeleka ndugu zao na marehemu wao ambao tulikuja kumzika hapa uchali yetu. Na bila hata askari kufika eneo hili.
Hii nyumba alikuwa anaishi nani hii?
Alikuwa anaishi marehemu, na sisi wenyewe hapa tunajua ndo nyumbani kwake. Na mimi licha ndugu kuja kumzika ni marehemu, ni ndugu yangu mimi hapa tunaitwa yaani kutoka kwao sisi huku ni kwa wajomba. Tukasema tuje kumzika ndugu yetu, lakini tulivyokuta mazingira yalivyoandaliwa sivyo, na muuni alivyokuwa anaishi sivyo. Anajulikana kabisa ni wa hapa nyumbani na ana ndugu zake na ana hela. Ndo hapa nyumbani kwao, na alipouliwa ni hapa hapa wanavodai nyumbani kwao.
Yaani kiukweli mimi nilipata taarifa ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi asubuhi tarehe 28. Kwa nikapigiwa simu babangu mdogo akaniambia kwamba akawa ameni advice yani kama ananificha ficha fulani. Alafu baadaye ndo akaniambia kwamba kijana mdogo wako Leonard ameleta vurugu. Kwa hiyo ameshambuliwa na wenzake na hatimaye wamempeleka hospitali, lakini baadaye akawa nini amefariki. Sasa mimi kweli sikuweza tena kuongea chochote. Nikamwambia basi poa, kama amefariki sawa. Basi nikakata simu. Basi nikakaa, kesho yake Ijumaa nikawa nimewasili huku. Kufika huku nikawa nimepata tu story kwamba hajamsumbua mtu yoyote, ila amekutwa tu nyumbani. Yani kama amezirai, lakini amekatwa katwa kila sehemu, usoni, kichwani. Kwa hiyo sijaelewa kinachoendelea mpaka sasa hivi, yani mpaka wanawazika. Kwa hiyo lakini nikaona vijana bodaboda walikuwa na hasira sana. Kwa hiyo wakawa wakasubiri akazikwa vizuri, lakini baadaye akawa nini wameleta vurugu. Wakasema kwamba hamwezi mkala wakati Leonard alikuwa anateseka, hapewi chakula. Sasa sina uhakika, lakini ndio walivyokuwa wanamaanisha wenyewe. Kwa hiyo ndo wakaleta vurugu, wakamwaga chakula, kila kitu, mbege, wakamwaga, wakaleta vurugu, lakini hawakujamzuru mtu yoyote. Ila walifanya tu vile kwamba waliumia na kile kitendo wanavyodai.
Ni kwamba mimi niko Dar es Salaam na nilipata habari za msiba. Baada ya kupata habari za msiba, nikaja hapa kwetu Kilema na nikashiriki taratibu zote za mazishi. Kwa hiyo nilipata habari na nikaja nikashiriki na ndugu zangu hapa kama taratibu zilivyo.
Ilikuwaje mpaka vijana wakaamua Kuleta vurugu, kumwaga chakula, akamwaga pombe za kienyeji mlizokuwa mmeandaa kwa ajili ya mazishi.
Nikiangalia vurugu zote zile walizozifanya vijana, naweza nikasema ni madai ambayo pengine kwa mawazo yangu alikuwa anawaambia marehemu, kwa maana kwamba alikuwa mwenzao kwa maana kwamba shughuli zao za bodaboda hizi za kijiweni. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu marehemu akawa amewaambia habari kama hizo kwamba pengine sipati huduma, pengine sipati chakula na mambo kama hayo. Sasa pengine kwa hali hiyo vijana hao sasa kaona kwamba labda mwenzao amekufa katika mazingira ambayo si mazuri sana, basi wakaona wamalizia hasira zao katika hali kama hiyo.
Walileta vurugu gani?
Vurugu aliyoleta ya kwanza kabisa ambayo niliiona, kwanza mwili wa marehemu ulipofika hapa ni kwamba tuliupokelea nje ya nyumba, kwa maana kwamba uingizwe ndani sasa. Sasa kilichotokea, wale vijana walikuwa wametangulia gari lenyewe lenye maiti, wakawa wanapiga kelele za mayowe za kuashiria kwamba kuna hatari, kuna kifo, kuna msiba na mambo kama hayo. Sasa kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika ni kwamba walizunguka gari lenye mwili wa marehemu. Basi walikuwa nataka wenyewe waubebe waupeleke panapohusika.
Ndugu zake inadaiwa kwamba wana makazi mazuri, walikuwa wamemtenga, analala kwenye chumba ambacho anavundika ndizi, anakula ndizi.
Da, hilo sio la kweli. Kwa sababu ukiangalia mazingira kwanza ya nyumba yake, ni nyumba ya baba yake, ni nyumba ya mama yake, ni nyumba ya wazazi wake. Kwa hiyo ukisema kwamba alikuwa ametelekezwa si sahihi. Ni kwamba hiyo nyumba aliyokuwa anakaa ni nyumba ya wazazi wake. Sasa labda madai kwamba ametelekezwa sioni.
Hii imeleta picha gani? Kwa sababu sio kawaida watu kuamua kuchukua sheria mkononi hivi, kumwaga vyakula. Wanasema kwanza mazishi yake alitumia fedha nyingi, vyakula, magari ya kubeba mwili, akati hizo fedha walikuwa na uwezo wa kumpatia wakati akiwa hai.
Sasa hiyo ni tafsiri ya vijana wenyewe, kwa maana kwamba aliona maandalizi yalivyokuwa, ni tafsiri yao kwamba nyinyi bwana mnafanya haya, mbona mkumpa huyu kijana akiwa hai? Sasa hayo madai hayo utayajibu vipi? Kwa sababu ukiangalia kijana si kwamba alikuwa ametelekezwa hata kidogo. Ni kwamba kama alikuwa ananyimwa chakula muda wote amekaa hapo, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, si angekufa. Lakini alikuwa anapata mahitaji kama kawaida, na ni mahitaji ya kuvizia vizia, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa hakai mahali pamoja.
Mahitaji nani alikuwa anampatia?
Mahitaji ambayo alikuwa anampatia ni mke wa baba mdogo, na vile vile wakati mwingine anakwenda hata kwa wengine katika eneo letu anapata huduma. Kwa hiyo
Kwa nini hamkumhamishia labda akae huku mkamweka kule kwenye ile chumba ambayo labda mvua ikinyesha anaweza kanyeshewa, kitanda labda mazingira pale sio mazuri, wakati labda pengine mna nyumba ambayo ni nzuri angeweza kaishi huko.
nyumba yake si mbaya, ni nzuri. Mbona wazazi wake walikuwa wanaishi pale? Nyumba yake sio mbaya. Nyumba yake sio mbaya. Alikuwa anaishi kwenye nyumba ya wazazi wao. Nyumba yake si mbaya.